Tena. Mbona mzigo unaweka chini?
Mama, hivi unajua tumetoka nyumbani, tumekuja hatujampa wifi taarifa.
He? Taarifa. Yaani kwa mtoto wangu nitoe taarifa? Nimweke tumboni miezi 9, nimzae, nimlee, nimsomeshe, apate kazi, alafu naenda kwake nampa taarifa. Taarifa ya kazi gani? Sifanye ujinga huo mimi.
Odi. Odi.
Karibu.
Wifi.
Jamani, mama wifi mwaija. Waja mtagambira mjauli yake. Na nini karibuni. Karibu mama.
Asante, asante.
Hivi hapana, mje tusaidiane hapa kwanza. Ndio tusaidiane kwanza, tushike mlango hapa tuurudishie vizuri. Shusha mama. Mlango inabidi tuubebe. Hajapita nimebahatika kuushika.
Odi.
Karibu mama. Mama we. Enda weke hapa. Weke hapo. Yo. Kama hivi. Jisikie jamani, mpo nyumbani japo hamna chakula. Chakula nikijisikia unakupika nasikia uchungu kama unanishika. Jisikie kama mpo nyumbani. Mama siku hizi Jeba ashindi hapa. Yo, yeye mzee ni yule mtu wa zamani. Ashindi.
Hujui hata mimi nitaka nikuulize, mbona Jeba hayupo?
Yo, anavuta bangi. Siku hizi anavuta bangi. Sijui kama madawa ya kulevya hawajamnywesha Jeba. Yaani anakuwa anazurura. Shift ni ya jioni. Unakuta anaenda. Ameona kama vile ni marafiki ndio ana maana. Amekuwa na magrupu kama West Life. Yaani labda sijui nikamwangalie wapi. Sijui kwa marafiki zake. Sielewi. Sijui nipite huku, sijui nipite huku. Nani nimtafutie hapa? Yo, yaani nimeshamwambia. Mama yako amekuja. Nitamwambia yaani amekuwa tabia mbaya.
Makubwa.
Yaani Jeba.
Hapa kazi ipo hapa. Hapa kuna uzima. Mwanamke anatiririka hivi utafikiri nini?
Yaani Tofia amemeza beti mdomoni. Ila mama, huyu mwanamke huyu akileta fujo zake mimi nitamvuruga.
Hapana. Huyu mimi nahisi kutokana na hali yake. Wewe muache tu. Akijifungua yote ataisha.
Sio mimba mama. Huyu kivuruge, yaani ukimwangalia tu ni kivuruge, ila mimi hapa tutavurugana. Subiri tu uone.
Basi kazi ipo kwa kweli.
Yaani mtu mama yake amekuja. Anajaribu kwanza kusema kwamba mama yake amekuja. Anataka kurudi. Sasa utajuaje kama mama yako amekuja? Angalia jua lote mwanaume. Ukitoka hapo unasema unaumwa malaria. Unaumwa malaria gani na unazurura kiasi hiki? Unaingia shift jioni, upate mapumziko na mke wako. Alafu unakuja kuleta vitu vya ajabu ajabu.
Mbona una matatizo wewe?
Mwanamke kama Kasongo.
Umekula hasara mwenzangu.
Lazima nikumkamate. Yaani lazima yaani mtu ukija ukisema mama, naonekana mtu ni mbaya. Umesikia mamangu? Yaani nimezunguka kote kama hayuko roji. Atakuwa roji au atakuwa guest. Yaani amezidi. Tena ni malaya mama. Angalia hapo chini ukiinama kuna kitu utakikuta hapo. Anavaa chupi za kike. Nimemkuta ameivaa mpaka namvua. Yaani mimi mama hata simuelewi mwanao nakwambia. Sielewi.
Mama, ina maana anavyovaa chupi za kike ajielewi au anajisikiaje?
Yo. Mimi ndio nimemkuta nikaenda kumvua mpaka nikaiweka kwenye huo mfuko. Hizo hapo.
Sasa mbona ziko kwenye mfuko wa mkate?
Wakati anakuja hapa amevaa chupi ya kike alinikuta nakunywa chai. Kwa hiyo nikaweka kwenye mfuko wa mkate kama kumbukumbu.
Na hapa sebuleni zimefuata nini? Ili ni sebule mwanangu, wanaingia watu kila aina. Kwa nini kichupi hapa?
Nimeweka hapo kila rafiki yake anayekuja na ndugu yake yote nimwambie. Nimuonyeshe. Kila anayekuja hapa lazima namuonyeshe hizo nguo za ndani. Aone tabia za rafiki yake au ndugu yake.
Unajua mwanamke acha upumbavu. Hicho anachokifanya ni jambo la kijinga. Mama, huyu mwanamke huyu mjomba alivyokuja, alikuja akamuonyesha hizi chupi. Mimi mjomba kaniita akaniambia sema kaka yako kaenda kavaa chupi nyumbani kwake. Mke wake kanionyesha. Sasa tabia gani za kuja kumuonyesha mjomba chupi? Kila anayekuja hapa muonyeshe chupi ili iweje?
Cho. Sasa unataka nimuonyeshe nini? Nimwambie kwamba ni mchungaji au ni ustazi? Niache kumuonyesha madhaifu yake ndio atabadilika. Yo, kwa unaniona mimi kama nimekosea? Yo.
Afu mwanamke wewe, naona huna akili vizuri wewe.
Yo.
Afu unampanda kakaangu kichwani.
Yo.
Huwezi kuwa unamsingizia kakaangu eti malaya, kakaangu anakuja kavaa chupi za kike. Wewe unaweza, mwanamume anaweza kuvaa chupi za kike?
Sizo hapo, kwani mimi navaa kiuno kidogo?
Tutajuaje kama umechukua hizo chupi kuja kuziweka?
Nimezitoa wapi?
Acha kumsingizia kakaangu.
Yo tena wewe usinikoromee.
Kakaangu sio malaya na.
Yo tena nyie kabisa ndio umelisi.
Tena kelele.
Huyu umelisi ndio maana alizaa katoto ka kwanza akana baba. Si huyu.
We.
Kwani mimi sijui?
Hebu nyama.
Najua.
Tunu.
Mama, mimi nitamdunda huyu mama. Ongea naye, mimi nitamdunda mama.
Usiniwekee nani kidole lako hapa.
Hebu mwache.
Nitamfumua mimi huyu mama.
Yo nifumue, nifumue. Yo, mimi na mjomba ni mwanajeshi.
Tunu. Hebu achana na nenda kasomesha.
Mdogo wangu ni polisi. Eh?
Tunu, hebu nenda. Nenda.
Mimi na ndugu wangu serikalini, mjomba wangu mimi ni mwanajeshi.
Wewe, nyamaza nakwambia.
Yo usininyamazishe.
Nakwambia nyamaza.
Utanifanya nini? Atanifanya nini?
Mama nitamuumiza huyu mimi.
Atanifanya nini? Hawezi kuniumiza, niumize. Mjomba wangu ni mwanajeshi. Naweza kumpigia akaja hapa akachafua hali ya hewa muda wowote.
Tunu, nenda mwanangu.
Yo!
Nenda.
Unipelekeshi. Na mna elimu hamjasoma. Yo!
Mamangu, hebu achana nayo mambo ya mume wako. Umekula kwanza?
Mimi siwezi kula nikishika sufuria uchungu unakuwa unanipanda. Kuona sijui mpaka aje yeye mwenyewe aoshe vyombo na apike yeye.
Sawa, na mimi naona hali ulionayo huwezi kufanya kitu chochote. Basi mimi ngoja nikabadilishe nguo, niingie jikoni nipike, wifi yako aoshe vyombo.
Yaani mama anakuambiaje? Hamna mambo ya kusema eti yeye ndo aoshe vyombo. Hiyo nimelikataa kushika vyombo vyangu. Labda vyote ufanye wewe, upike na uoshe vyombo mwenyewe. Yo, nimesema kabisa mama. Yo, mtu gani huyu jamani? Atoke na nyumbani kwangu. Yo.
Makubwa.
Yaani mama, ungekuwa mkono wako uko sharp sharp sana hapa, ningekula hata ka kipande kadogo ka muhogo, lakini sasa naona mpaka uvioshe mara mbili utakuwa umechelewa. Ha, mtoto hataki kula mihogo kabisa, sijui utafanyaje alternative way. Halafu wifi, nimekumbuka.
Mimi.
Nipe basi simu yako nimwangalie na nili Diamond Platnumz. Nasikia nani Zuchu anamugangania.
Wifi, mimi simu yangu haina chaji. Hapa nasubiria baadaye nikishaichaji hapa ndo nikupe uangalie, lakini kwa sasa hivi haina chaji kabisa.
Kwa simu gani? Hata mimi nitanunua simu. Halafu hivyo vijiko usiviunganishe na vikombe. Hivyo ni vikombe vya udongo. Mbona kama una protocol? Wewe ni nani hujasoma? Eh? Sasa unachukuaje chupa unaichanganya kwenye vikombe vya mafuta jamani? Eh? Ukisema jamani ionekane mimi ni mbaya. Hmm?
Mama, unamuona huyo? Mimi sitaki kuongea. Na ulishaniambia nisiongee, nimenyamaza. Naomba niache nioshe vyombo kwa amani.
Sasa sabuni na perfume, kikombe changu huwa kinatengwa. Mimi na perfume nikiwa mjamzito siwezi. Chukua vikombe vya mafuta uviweke pembeni. Eh? Vibakuli vya mafuta usivichanganye na vikombe. Eh? Yaani kwa kweli. Haya, unachukua mabakuli ya mboga unayachanganya huko. Vitoe uviweke hapo.
Wewe tumechoka. Kwa nini unataka kutupanda kichwani? Au unavyoona tumenyamaza kimya unatuchukulia wa kawaida sana eh? Huyu ana ushamba gani wa kuvunja vyombo vyako? Kwa vyombo gani hasa hivi mpaka vivunjike? Eh? Mbona unakaa mdomo we mtoto? Unapenda kuongea sana eh? Basi ukitaka kujua waongeaji, sisi ni waongeaji namba moja. Na mimi nimekuja hapa kwa hivi vitabia vyako nitakunyoosha. Nitakunyoosha, twende hivi, twende sawa. Kama kumpanda kichwani kampande mme wako, lakini sio sisi. Mimi ni mkwe wewe, ongea kwa star. Ala?
Mama, si uko unamtetea, si unaona sasa?
Kwenda huko mwana, kwenda mjinga mmoja wewe.
Wacha niende basi, sawa.
Alo, mi hata uondoki saa hizi.
Sasa ndalalaje hapa tena na wewe unajua kila kitu kinachoendelea.
Mi sasa hivi sitaki. Yaani bora hata sasa hivi huwa unakuja tu usiku, sio unakuja mchana.
Mimi naelewa, lakini mimi ona hata mbali na yote yaliyotokea, mimi muda wote niko na wewe hapa mchana mpaka saa hizi. Mimi ningekuwa sikupendi unafikiri ningeondoka muda mrefu. Mimi nakupenda ndio maana nikamwacha yule kule anahangaika, niko na wewe.
Unanidanganya tu, hata unipendi. Ungekuwa unanipenda basi ungekuwa unanisikiliza na mimi hata siku moja moja unalala. Lakini kila siku unakuja tu mchana, usiku unaondoka. Unakuja mchana, usiku unaondoka. So unamjali sana yule kuliko mimi sasa hivi.
Hamna bwana, usilalamike sana basi. Sawa. Kesho ninakuja kulala.
Kesho nikija kulala niandalie kipepeo kile. Kile kipepeo chako kile kilichochora matunda nini na mara vilavi kile. Basi kile unakichukua kile hapo, mimi nitalala na kuimbia kale ka wimbo kale, nakupa na nipepeo, unaniambia mpenzi ni pepe nina usingizi nataka kulala.
Na usingizi nataka kula.
Basi wallahi mimi nalala hapo, mimi nitalala 4 4 4.
Kweli.
Kweli nakwambia. Acha niende mimi, kesho nikija nakuwa mimi wako. Sitoki wallahi, nitakaa humu ndani.
Ukiondoka
Unanipikia wali na samaki wa kupaka.
na nazi, si unajuaga mwenye vitu vyangu.
Kwambia. Sasa sasa mimi hapo ndio vitu vinavyonikosha hivyo. Ndio maana nakwambia, unasikia? Kesho wewe ufanya unanipikia samaki wa kupaka yule. Maana unapokuwa unanipikia samaki wa kupaka yule, wamtia nazi wewe. Ni hapo unanikosha kweli yani rafiki yangu.
Kweli.
Na ndio maana mimi napenda kile kitoga. Nikipata hela kidogo nikanunua kitoga kale kanakuja huko kwako. Basi ukinipikia ukinitilia ile nazi, mimi nakwambia lile chuzi roast na kwa shata shata wali nazi.
Shata shata.
Wali nazi 27. Hatari. Ndio maana mimi sitoki kwako.
Kweli.
Kwa hiyo basi kesho sasa. Wewe kesho andaa kipepeo, pika wali nazi, mimi kesho nitalala hapa wako mimi.
Kweli.
Kweli nakwambia kabisa.
Usinidanganye.
Sikudanganyi wallahi wabillahi tafiki. Yaani mimi kesho wako. Yaani utanichoka wewe.
Kesho, yani kesho uondoki.
Kesho mimi nakuja mapema sawa? Acha niwahi basi eh. Usisahau kuandaa na kile na kipepeo kile.
Basi nikusindikize mpenzi wangu.
Sawa? Ah, wewe usijali, hamna shida mimi. Subhana. Mama. Shikamoo.
Kuwa ushike yako. Unaingiaje nyumbani kwako usiku wa manane unanyata kama mwizi?
Hamna mama, wala hamna kitu chochote.
Kwanza unatoka wapi?
Mimi natoka kwenye mihangaiko yangu ya kila siku mama.
Jeba, usinidanganye, ratiba zako zote nazijua. Toka asubuhi unaingia usiku wa manane sasa hivi tena kwa kunyata. Kama sio wizi ni nini? Au kama sio tabia mbaya ni nini?
Kwani mama, nyinyi mwaja saa ngapi hapa?
Mimi niko hapa toka asubuhi. Nimemkuta mtoto watu yuko peke yake. Amehangaika kukutafuta na jua lote hilo, hajakupata. Na amenieleza kila kitu kuhusu tabia zako.
Basi mama, wakati mwingine huyu wallahi mimi nakwambia ni makasiriko yake tu. Aweza kuambia vitu huyu akakujaza wewe mpaka ukaona vitu vya chuki chuki tu mamangu, kwa sababu na hali yake alikuwa nayo hii.
Hapana. Usitake niamini kwa hili ninaloliona, kwa wewe ndio uliyebadilika jinsi nilivyokulea. Sasa hivi unakuwa na tabia chafu chafu. Yule mwanamke anaongea ukweli. Na angalia hali yake. Hivi unamwachaje kabisa mtu mjamzito tumbo la kuchoka? Kuanzia asubuhi afu unamrudia usiku wa manane tena kwa kunyata kweli?
Mimi kawaida tu nimechelewa kidogo leo.
Jeba, sikukulea hivyo mwanangu. Naomba ubadilike. Mchukulie hali yake jinsi alivyo. Anaweza kama anapiga makelele sana, anafanya nini, ni kutokana na hali jinsi alivyo. Lakini unaonyesha picha gani mwanangu? Haya, leo tupo sisi. Linatokea la kutokea, yuko peke yake mtoto wa watu. Utawaeleza nini watu? Jamii utaieleza nini mwanangu? Hizo tabia chafu unazitoa wapi?
Wallahi mama, mimi sina tabia mbaya yoyote.
Hebu nenda ndani kamuwahi huko.
Inshallah basi mambo mengine tutaongea kesho.
We Jeba. Njoo ninyanyue, mbona unanienda mbio sana.
Eh?
Yo yo yo. Niliota ndoto kama na mwanamke mwingine mpo chumbani. Ulivyoniona ukaanza kumtetea yeye. Ukakimbia, mkakimbia naye. Nami nikawa namkimbiza.
Mimi nikusaliti mke wangu. Wewe wajipa mapresha tu. Eh?
Usije ukawa unanisaliti. Siku nikigundua unanisaliti, nakwambia ukweli. Yaani ndio utakapojua ubaya wangu. Siku nikigundua unanisaliti na mwanamke yeyote, nakwambia Jeba. Yaani nitakukatakata mapanga. Au chagua ya mawili. Nikute una mchepuko, hii mimba niitoe au nikukatekate mapanga nikuue. Bora nifungwe kuliko kuendelea kukaa na mtu ambaye hana akili.
Wewe mke wangu wajipa mapresha. Mimi wewe ndo mke wangu ninayekupenda, wewe ndo mama watoto. Ha? Tena na hivyo wa kitumbo hicho wataka kuniletea kidume mimi. Eh? Mimi nataka kuwa baba sasa, nitembee mbele za watu natamba hivi. Eh? Mpaka najihisi natetema mwili huu. Eh? Mke wangu.
Jichanganye. Yaani namba siku sio ukajichanganya. Yaani kubadilisha hali ya hewa kabisa, ukakuta nyumba imekuwa nyekundu, nikafungulia gesi nikaacha, nikaweka kiberiti nikakimbia, nikugusa. Ukakuta hichi kipango chako kimeungua.
Wajipa mapresha, hem tulia bwana.
Nyai.
Wewe lala upate kutulia, pumzika.
Yaani wanasemaga lisemwalo lipo. Kama alipo raja nitakunyonga.
Alafu hujajua ukiweka kisilani hata wewe mtoto apate afya nzuri. Eh? Wewe hutaki kuwa na kisilani mke wangu. Umesikia?
Hebu nitolee kikwapa chako kinanuka.
Mke wangu, mama watoto, mashallah wewe.
Naomba usinishike ukaoge.
Sasa tualala muda wote saa hizi ndio waona sijaoga. Mama watoto. No.
Nani je?
Eh?
Nitakutemea kozi.
Mama. Mama. Simu yangu iko wapi?
We Jeba, simu yako na mimi wapi na wapi?
Mama, mi nimepumzika pale, wewe wa kuwa hapa, simu yangu iko wapi sasa?
Huo si uzembe Jeba. Yaani kabisa pale kibarazani njiani kabisa watu wanapita, wakose kuichukua simu kweli? Huo ni utoto. Utakuwa lini wewe?
Mama, kama wapita watoto wa mtaani hapo wachukua simu yangu, wallahi nitamfanya mtu kitu kibaya mimi.
Wala hawana makosa, kama wamechukua ni halali, umewawekea. Kama wamechukua na.
Au mwanao achukua simu yangu mimi. Mama, mwanao Tunu kama akosa simu akuja kuchukua yangu. Eh?
Hivi kwa nini umpendi dada yako wewe? Kila kitu namsingizia Tunu, kila kitu. Tunu ana shida na simu.
Ah, mimi sio simpendi, yeye tatizo apenda kutumia sana simu yangu. Eh?
Siwezi kuamini kwa hilo bwana wewe. Huo uzembe wako. Mimi nakulaumu wewe ni mzembe. Kama ulijiona unalala ungeleta hapa mimi nikushikie.
Jamani, mbona mnapiga kelele?
Mwenzio kapoteza simu yake, umeiona?
Au wewe wachukua simu yangu?
Kwa hata kama ununuliagi simu, ndio hujasema mama amechukua simu yako. Yo. Sina simu ndio niwe mwizi hapa mtaani, kila mtu namuibia ovyo ovyo.
Maana mimi nashuka pale simu yangu siioni, pengine waichukua wewe.
Jamani, haina haja ya kupigizana kelele. Hebu kwanza tuipige tuangalie itaita au haiti.
Mama mpiga. Wallahi kama mtu akachukua simu yangu, tamfanya kitu kibaya mimi.
Labda simu iko ndani, nyewe mnakaa mnapigizana kelele.